Rahisi.
Unajua nini Asra?
Tulianza kama hadithi.
Yaani nakuwa na furaha sana napokuwa karibu na wewe kama hivi.
Lazima uwe na furaha. Hata mimi pia.
Sasa nikikuangalia macho yako, uzuri wako ulivyoumbwa, najiuliza kipindi chetu ulikuwa wapi? Wewe ni mwanamke mzuri sana. Katika huu mtaa wote sijaona kama wewe.
Siku nikufumanie, afu utaniambia kama hujaona au umeona.
Lakini mimi naanzaje kwenda mbali na wewe? Ni kweli wanasema alghila tuladha, wivu ni mtamu, hasa kwa wale unayempenda. Kwa hiyo mimi sishangai wewe kunionea mimi wivu, kawaida.
Sawa. Unaniahidi nini?
Nafikiri nitakuahidi nini kingine zaidi ya ndoa? Wewe mwenyewe unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Haya, stori na kufumua basi. Umenogewa.
Watamani kufanya nini katika maisha yetu yote ya mahusiano?
Nifanyie nini?
Kitu gani unatamani kufanya?
Ni ndoa.
Ndoa tu? Kingine watoto labda, watamani majumba, magari.
Kikubwa ndoa.
Unajua ni wanawake wachache sana wenye moyo kama wako. Mwanamke mwingine ukimuuliza swali kama hilo, kufanyia nini, atakujibu nunulie nyumba, nunulie gari, sijui nifanyie hiki. Lakini umejibu jibu zuri lenye hekima sana. Ndoa ndo kila kitu, ndoa ndo stara. Sawa mpenzi wangu.
Nitegemee.
Niambie mke wangu.
Ah, safi tu. Habari za majukumu?
Asante mke wangu, majukumu ya kawaida sana, maana bila kupambana hakuna kinachoendelea.
Pole kwa yote.
Asante sana mke wangu.
Sasa mume wangu,
Ndiyo.
mimi kuna kitu nataka nikwambie leo.
Niambie mke wangu, maana ndo nishafika.
Kwanza nikuombe radhi kwa chochote nitakachokisema.
Lazi tena?
Jamani, si mume wangu, ni wajibu wangu kuomba samahani.
Sawa mke wangu, nalijua hilo, lakini unapoomba lazi utambua jambo gumu unalotaka kuongea.
La kawaida tu baba.
Nijuze.
Asante mume wangu. Unajua nini?
Ndiyo.
Kukaa na jambo moyoni muda mrefu si sawa, na wala si utatuzi wa jambo.
Sawa sawa. Kweli kabisa.
Na isitoshe kiuhalisia unamtesa sana mtoto wako Mark.
Mke wangu, sijui nitakuwa nimekuelewa au sijakuelewa, Hebu nielekeze vizuri, maanake hiyo jambo unamtesa sijaielewa.
Ndio huko ninakokuja. Naomba unisikilize.
Ndio.
Yaani namaanisha kiuhalisia na kuomba ni bora tu ungemwambia ukweli mwanao kuhusu hili jambo linaloendelea kuliko kukaa na mfundo moyoni. Yeye hajui chochote, na isitoshe anaona unamtesa, hutaki yeye amuoe yule binti. Hebu mfungulie basi kwanza.
Hivi mke wangu, unachoongea unamaanisha au?
Afadhali nimeonana na wewe Amo. Yaani unajua tangu tukio la siku ile lilivyotokea sijaonana mpaka sasa hivi na Malki. Na kama unavyojua mimi ikipita siku moja tu kwangu kama mwaka. Nawaza sana, sijui atakuwa alipigwa sana, maana yeye na mimi yeye ndo alipigwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie rafiki yangu. Uende pale kwao ukamwambie kwamba aje kule tunapoonanaga. Naomba nisaidie sana rafiki yangu.
Nimekuelewa Jamila. Tangu siku ile ya tukio sijafanikiwa kupata taarifa zozote kutoka kwa Maliki wala kwa mtu yeyote yule, kwa sababu hamna mawasiliano tuliyopata pale, kwa sababu kila mtu alikimbia. Kwa maana hiyo kwamba taarifa zozote zile nilizikosa, lakini kwamba nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, kutokana kwamba Maliki ni wa kwangu na wewe ni wa kwangu, wote ni wangu. Kwa hiyo nitajitahidi kadiri ya uwezo, nitajua nini kitakachokuwa kimeendelea.
Nitakushukuru sana Amo.
Nalijua hilo.
Kwa tafadhali naomba unisaidie kwa hilo.
Kuwa na amani, si unaniamini? Imeisha. Usikae kinyonge, yaani ukikaa kinyonge unafanya vitu vingi vinakosekanika.
Hamna shida. Nakukubali mwanangu sana.
Na poa.
Poa.
Wewe unataka nikwambie mara ngapi sasa? Mara ngapi mimi niongee ili unielewe? Nishakwambia mara ya kwanza. Ili jambo halitakuja kuwezekana hata mara moja. Mbona nifosi? Mwanamke. Wewe unataka nikwambie nini ili unielewe?
Basi nisamehe.
Wewe ushanishosha kwanza.
Nakwaje? Maliki. Nini sasa? Nini tatizo?
Bro, najua maisha mnayopitia kwa sasa hivi, hasa kwenye upande wa mahusiano yangu. Napitia wakati mgumu sana, yaani nashindwa hata kuelewa, yaani sijui hata nikwambie vipi bro, ila napitia wakati mgumu sana.
Ni wakati gani unaopitia? Nieleweshe, mimi rafiki yako, tumetoka mbali.
Kila mtu anajua hapa mtaani kwa mimi nampenda Jamila, hata wewe pia unajua hilo. Lakini haya mahusiano yangu na Jamila yamekuwa ni kikwazo na ugomvi kati yangu mimi na familia yangu. Sijui hata nakosea wapi, sijui yani.
Umemkosea nini mzee mpaka mgombane kuhusu hilo swala?
Hakuna. Nachojua yule ni mzazi wangu na Jamila ni mpenzi wangu. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakijua. Lakini nashangaa kuhusu mahusiano yangu hawanisupport kabisa.
Mimi unaniamini?
Sijui. Nakuamini, wewe ni rafiki yangu.
Unaniamini? Wewe nikutane na mzazi wako, nikae naye. Tujaribu kuzungumza, Tutajua nini mwafaka.
Yaani kwenye hilo utakuwa umenisaidia sana ndugu yangu.
Usijali kuhusu hilo.
Yaani utakuwa umenipa msaada mmoja mkubwa sana.
Limeisha. Mimi si rafiki yako? Si unaniamini?
Vibaya.
Kuwa na amani.
Nisaidie sana kwenye ndugu yangu.
Utafurahi.
Nashukuru sana bwana.
Utafurahi sana.
Jamila mwanangu,
Abe mama.
wewe ndo binti wangu wa kipekee na sitarajii kupata mtoto mwingine kutokana na tatizo langu nilokuwa nalo. Kwa nakupenda sana zaidi ya sana mwanangu.
Nakupenda pia mama. Alafu mama, hizo habari sijui sitopata mtoto, unajichulia hivyo. Achana na hizo mambo bana. We utazaa tena watoto wengi na wazuri sana. Sawa mama?
Sawa mwanangu.
Lakini mama, ningependa nikwambie kwamba nampenda sana Malki na siwezi kuishi bila yeye kabisa. Mama. Mama.
Jamila, yani sitegemei kama wewe Maliki mtaishi wote. Umenielewa? Sitegemei kama Maliki wewe atakuoa. Yaani napitia mambo mengi sana. Napitia changamoto sana kuhusiana wewe na Maliki. Maliki hatokuoa kamwe.
Mama, kwani Maliki amewakosea nini? Mbona ni mvulana mstaarabu sana eh? Mama, naomba unisikilize mama, mimi nampenda Maliki na siwezi kuishi bila yeye mama. Tafadhali, usiponisikiliza wewe mama, atanisikiliza nani? Wewe ndio mwanamke mwenzangu mama. Shawishi baba Maliki anioe. Naomba unielewe mama, tafadhali. Nampenda Maliki. Hivi mama, hivi ulishawahi kuwaza kwamba napata taarifa Maliki anaoa eh? Na hivi tunavyoishi karibu, mimi nitajisikiaje mama? Unanikatili mama. Mama, mnanikatili. Ongea na baba mama, nampenda Maliki. Mimi nampenda Maliki mama. Naomba mnielewe mama.
Jamila, sawa, niachie mimi, nitajua nini ninafanya.
Yeah, yeah. Ooh, penzi letu halifiki rahisi. Tulianza kama hadithi ya ndoto, macho kwa macho, moyo ukagota. Hakuna aliyedhani tutafika hapa, lakini sasa tupo tunapigania penzi hapa.